Kwao, wanakuja Emirati tunapiga hivyo.
Sawa. Tumekuwa na marais wengi, lakini niko na Madio, itaje tu hivyo itakuwa imetosha. Wanakujaga wengine wanaondoka, lakini Madee bado iko pale. Huu ni kuonyesha ni ubora na kujidhatiti kwa namna gani. Madee, umekuwa ukishiriki katika shughuli nyingi za kiserikali mbalimbali na pengine umekuwa ni favorite wa viongozi wetu wa kiserikali. Leo tunaenda Dodoma kwenda kwa ajili ya kuungana na baadhi ya viongozi wengine wa kiserikali kwenye mkutano mkuu. Binafsi ukiwa kama msanii wa Bongo Flava na flavor zake, kitu gani ambacho unatamani ukisikie katika mkutano?
Cha kwanza nishukuru kupata mwaliko kwa sababu unajua sisi tuko wengi sana, wanamuziki, watu wa filamu, yani watu maarufu wengi, tuko wengi sana, lakini mimi ni mmoja kati ya wale ambao wamepata bahati ya kwenda kushiriki kwenye tukio kama hili kubwa la kihistoria.
Ndio.
Ambacho na kwenda kukiona na nitakachokifurahia ni namna ambavyo nikiona wingi wa wajumbe kwenye ukumbi ukiwa umependeza na rangi ya njano na kijani, huwa inanifikirisha vingi sana nikiona vile namna ambavyo watu wanapendeza kwenye zile rangi. Ukiacha masuala mengine yote, yani mimi huwa tu napenda rangi za Chama cha Mapinduzi na viongozi wake kwa ujumla. Lakini pia kingine nitafurahi pale nitakapoona Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akiwa amesimama pale mbele akiwa anahutubia, huwa na enjoy na furahi kuona namna ambavyo anaongea speech nini, ukarimu, upendo. Yeah.
So unajua kale ka feeling mama akiwa anaongea na mtoto wake kale, kuna ile flavor unaipata kwamba sasa naongea na mtu anayenijali na kunithamini.
Nadhani ndio hiyo ndo sababu kubwa.
Ndio Jumamosi na Jumapili utaipata?
Yeah, nadhani hiyo ndo sababu ya kwanza kabisa ambayo nitataka kuishuhudia moja kwa moja. Namna ambavyo mama anaongea na watoto wake. Japo kutakuwa na watu wengine, watu wazima, lakini bado yeye ni mama. So namna atakavyokuwa anaongea zile speech, namna ambavyo atakuwa anatumotivate, kutusukuma kufanya mitikasi mingine ihusuyo maisha, kujenga nchi ujumla. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho napenda kwenda kukiangalia cha kwanza. Hivyo vitu vingine vyote vitafuatia, lakini kubwa kingine ambacho napenda kukiona, nimekwambia napenda kuona rangi njano na kijani. Wewe ushajua kwa sababu gani?
Sawa, machache hayo kutoka kwa Madee, lakini sisi tunaendelea kuzungumza na baadhi ya watu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.